Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na wewe pia kuna wakati utafika tutakusanyika kama hivi kwenye biashara nyingine tofauti na muziki.
Zipo nyingi sana, watu wawe tayari tu anytime soon. Yeah, it's gonna be okay. Yeah, soon tu tutaanza kufanya biashara za tofauti tofauti, lakini for now tumefocus na muziki, lakini mwaka huu kuna mambo mengi yanakuja ambayo yanahusiana na muziki kwa ujumla, lakini pia nje na muziki, Pluto kwa ujumla. Tuta introduce vitu vingi, bidhaa nini, vitu vingi vitakuja, product mbalimbali za Pluto. Kwa hiyo tutakuwa kibiashara zaidi na nini, kwa hiyo watu wawe tayari.
Huwa unamshauri nini Marioo?
Eh?
Huwa unamshauri nini Marioo?
Kupambana tu, si vijana inabidi tupambane, hamna kurudi nyuma. Ili tuendelee kupambana kwa sababu familia zinatutegemea, watu wanatutegemea na vijana wengi wanatuangalia, kwa sababu mwisho wa siku ukiferi unafelisha kizazi chako na watu wako wote. Kwa hiyo inabidi tuendelee kupambana, tuendelee kushirikiana, kushikamana, kwa sababu at the end of the day umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mbosso anafanya vizuri na wewe umekuwa ukimuona toka yuko na Diamond mpaka sasa hivi kwa peke yake, movement zake, shows anazofanya, collaboration yoyote anayofanya Mbosso lazima atajwe kwamba ameua. Huo kana studio, huo ni mtu wa design gani na huo unamwambia maneno gani?
No, tunaongea tu kama wasanii wengine. It's all about music, it's all about making good music, making people feel alright, making people feel joyful and happiness. Unajua? Tunafanyaga muziki kutoka feelings za moyoni. Lakini Watanzania ndo wanajaji na mashabiki ndo wanajaji, like kitu kizuri tumekipenda hapa, nimekipenda hapa. Kwa kushauriana vitu ni vile vile tu at the end of the day.
Zombie, kuna nyimbo mpya ambayo imetoka, Diamond ameshirikishwa na Bruce Melodie, inaitwa Pom Pom. Na tukisikiza vizuri mule ndani ile nyimbo haujaiproduce wewe, lakini kwa namna ambavyo tulivyosikia hatujui sasa huko behind, lakini
Na uhakika? Basi mimi nimehusika kwenye production.
ndio.
Yeah.
Na ndio maana maswali yalikuwa mengi, watu wanajiuliza kwa nini Zombie anatajwa sana.
Kwa sababu nimehusika.
Kwa asilimia ngapi?
Asilimia sasa hapo utajua asilimia ngapi, lakini nimehusika. Ndio maana umeona nimetajwa na producer ile nyimbo ambaye alianzisha nyimbo anaitwa City, ambaye ni mshikaji wangu mimi.
Yeah.
Yupo Ghana, ni mwanangu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kufuatia Instagram, mimi na yeye mara nyingi tuna communicate vitu vingi.
Ndio.
Kwa alileta project, baadaye mimi nikaongezea vitu unavyovisikia mpaka Diamond pale anataja, vinapiga vitu chini, vyote vimefanya mimi.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na mwaka ndo kama hivi tumeuanza, pengine mwaka wa 2025 kila mtu anatafsiri kwa aina yake.
Yeah. Yeah.
Zombie, nikikwambia kwa mwaka wa 2025 unipangie list ya maproducer wakali watatu ambao walifanya vizuri kwa mwaka ule, unamweka nani na nani?
Namba moja kama kawaida, mimi.
Ndio.
Good Master na Cannibal.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa hivi pia kumekuwa na mtindo, wasanii wetu wanaleta mitindo mipya. Mtu kama Marioo ameleta mtindo ambao sasa hivi wasanii mbalimbali
Tumeleta sisi, mimi pia mimi ndo mtu wa kwanza kuleta uptempo nchini.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Unapokeaje yale maoni ambayo tunaona wasanii wengine wanaingia kwenye huo mtindo kuimba, and then tunaona mashabiki wana comment kwamba ni kama vile wamemwiga mtu fulani? Wewe unakaa chini na wasanii labda kuwaambia nini na nini, comment kama hizo huwa unazipokeaje ukiwa kama wewe producer?
Hamna, muziki ni genre. Ukiona watu wanapenda kitu hicho, kama unaweza ukifanya unafanya. Kwa sababu huwezi ukasema watu walianzisha huko R&B Tanzania msifanye. Unaelewa?
Ndio.
Maana tungesema tuachie R&B yao au watu walianzisha hip hop basi huku watu wasi rap kwa sababu imeanzishwa Marekani waimbe Marekani tu. No. It's all about how you express your feelings na wewe unafanyaje vitu vyako vionekane kwenye ukubwa.
Ndio.
Wewe mtu anaweza akafanya kitu ukafanya ukapenda, like, nimependa style ya hii naweza nikafanya na mimi. Kama unaweza kufanya unafanya tu in your own way. Sio kitu kibaya.
S2kizzy ni moja ya maproducer bora sana wa hapa Tanzania na unafanya kazi na wasanii wengi sana. Hapo nyuma kidogo muziki ulikuwa na utimu, ulikuwa huwezi kumuona msanii fulani akifanya collab na msanii fulani, lakini pia producer fulani aweze kufanya kazi na msanii fulani kwa sababu ule utimu. Hii imevunjika sasa hivi, tunaona unafanya kazi na wasanii wote, Harmonize, Diamond, Alikiba na wengineo. Hii ina tafsiri gani kwa muziki wetu wa Bongo Flava?
Muziki unakuwa na sanaa inakuwa kwa ujumla, industry inakuwa kubwa. Kwa hiyo hii tafsiri yake tu ni kwamba watu wanaendelea kujua like vitu tofauti na tofauti, na at the end of the day watu wanagundua ushikamano ni bora kuliko kutengana. And mi siamini kwenye swala la mabifu, watu kugombana. Mimi naamini kwenye umoja, tukishirikiana basi Tunafika mbali zaidi. Yeah.
Kulikuwa kuna hizo kwamba kwa sababu ulikuwa unafanya kazi na Diamond, kuna wasanii walikuwa na hizo mipaka kwa hatuwezi kufanya kazi na S2KIZZY sababu anafanya kazi na Diamond.
Mimi sijawahi ona mipaka kwa sababu mimi nimefanya kazi na wasanii wote, kwa hiyo sijawahi kutana na mipaka. Naona nikikaa na Diamond hajawahi muongelea vibaya fulani, nikikaa na Alikiba hajawahi muongelea vibaya fulani, nikikaa na Marioo, nikikaa na Mbosso, nikikaa na Jux, nikikaa na Nandy, Jaymelody, Whozu, hamna mtu anamuongelea mtu vibaya mwenzie. So sijawahi ona hiyo. Naonaga tu ni maneno ya mashabiki na watu, lakini yeah.
Upo kwenye game kwa muda mrefu sana na naamini unafurahia pia kuona vipaji vipya vinavyotoka kila siku. Alikiba amemtambulisha msanii wake kutoka Rwanda anaitwa Mutima Wangu. Ningependa nisikie chochote kutoka kwako, sikio lako ni msanii wa aina gani unadhani anaweza kufiti kwenye hii ushindani wa muziki wa Bongo Flava hapa?
Msanii mzuri, msanii mzuri katambulishwa, manake kajua Alikiba mpaka anamtambulisha manake anajua ni msanii mkali. Kwa hiyo yeah, as long as katambulishwa anawakilisha East Africa vizuri, endelee kupush. Yeah.
Zombie una AKA nyingi, una intro nyingi. Ipi ambayo huo unaifurahia sana?
Zote tu. Naifurahia ambazo zinakuja mwaka huu, hizi ndo nazifurahia.
Okay.
Yeah.
Haraka haraka. Sasa unasema kuwa zombie na ukae trend. Kwa msanii gani?